Maji moja kwa moja tusonge katika kaunti ya Vihiga ambapo MKUU WAELIMU WA SABATIA katika kaunti ya Vihiga Nicholas Oyucho kwa ushirikiano wa idara ya Zimamoto pamoja na walimu wakuu wa shule za mabweni katika kaunti hiyo wameanzisha mafunzo ya kukabiliana na majanga ya moto endapo yatatokea. Hii ni kutokana na visa ambavyo vimekithiri vya shule kuchomwa katika kaunti tofauti tofauti. Kwenye kikao cha pamoja katika shule ya upili ya wasichana ya Igunga, wakuu hao wamesema kuwa mafunzo hayo yananuia kukabiliana na visa vya moto shuleni.
Muhezi Tolan, nafanya kazi na Fire Department under the Ministry of Transport and Infrastructure. Tumekuja hapa Igunga Girls kushirikiana na walimu, mostly principals, kuongelea mambo ya safety of fire in our schools. Tumefunzana mengi, kwa mfano tumeongelea jinsi ya kuzuia moto kwa mashule before itokee, na pia moto ikitokea tutaweza kuzuia hiyo moto aje wanafunzi wetu wasipoteze maisha, wasiumie na pia tusipoteze mali. So tumeongea mengi and now by now some principals wamepata at least some knowledge ya ku extinguish fire, type of extinguishers to use, when to use an extinguisher A or B, and I think they are okay now.
Hao ni walimu wakuu wa shule za upili ambazo ziko na boarding section pamoja na hata primary ambazo ziko na boarding section, heads of institutions. Na kile kimewaleta hapa ni kujifunza mambo ya moto. Ile timu ambayo imekuwa ikisimamia facilitation ni hiyo timu inatoka kwa county government ya fire management, fire extinguishing team. Na kwa muda huu ambao wamekuwa hapa wamewafunza vile jinsi wanafaa wafanye zile vitu za kuchukulia maanani, vile wanaweza jipanga, mambo ya fire extinguishers, mambo ya smoke detectors kwa mashule. Na tumesikizana kwamba wengi wakirudi kwa mashule watajaribu kuangalia vile wanaweza weka hizo installations za smoke detectors so that tusingoje moto ifanyike ndio tuweze kuwaita. Na kwa bahati mbaya kama moto itaweza kutokea, pia wamepeana contact zao jinsi wanaweza wakapatikana, na wameeleza hao walimu vitu mingi sana ambazo wanaweza fanya kujaribu kuzuia moto, kwa sababu watu wengi wanachukulia kwa kawaida tu kwamba moto inazimwa na maji, lakini leo wameelezwa kwamba sio mioto yote inazimwa na maji, kuna ingine huwezi kutumia maji kuizima. Kwa hivyo imekuwa ni session mzuri ama somo mzuri ambao wameweza kupitia ikisimamiwa na Wizara ya Elimu, sub county ya Sabatia.
Jina ni Madam Pamela Otieno, Kesha Chairman, Vihiga County. Sisi kama Sabatia tunashukuru kwa mafunzo ambayo tumepata leo, na kutokana kwa haya mafunzo kuna mengi tumejifunza. Kwa mfano, tumejua ni nini zinazosababisha mioto katika shule, maneno ya mahusiano, maneno ya welfare ya wanafunzi inafaa tutilie maanani, maneno ya kuboresha fire extinguishers kwa shule na pia kuwa na vifaa vingine kama smoke detectors katika shule zetu. Haya ni mambo ambayo tumejifunza leo na tunaona ya kwamba ni ya muhimu na ni ya dharura kwa kwetu kama principals tuweke katika mashule ndiposa tuweze kuwezesha usalama wa wanafunzi. Na tungependa sana kuhimiza ya kwamba idara ya moto katika Vihiga County iwe daima karibu na sisi. Nao turudisha nyumba ni ukosefu wa hela ambao saa zingine malipo ya karo ni duni, na huu ni muhula wa tatu tunajiandaa kuhusu mitihani ya darasa ya kidato cha nne. Kwa hivyo kuna ile hali ya wasiwasi ni kwamba itakuwaje tutekeleze haya mambo mawili.